Bungoma County inasemekana kwamba kuna wheelbarrow ambazo zilinunuliwa wheelbarrow 10 na moja inagharimu 109,000 Kenya shillings.
Wheelbarrow.
Wheelbarrow, unajua wheelbarrow hii ya kubebea mchanga, kubebea vitu na mambo kama hayo, bwana Ghost Mulee.
Najua wheelbarrow. Kikamba tunaita kamii. Kamii ka 100,000
How can a wheelbarrow cost 100,000 Kenya shillings? Na county governor ya Bungoma, county governor ama governor wa Bungoma County alipoulizwa alikuwa anajieleza pale, niliona kwenye TV akisema kwamba ati these are not ordinary wheelbarrow.
ya Bungoma.
Ati these are extraordinary wheelbarrow that are stainless and are made of non-carcinogenic material. Nikasema mama yo, mama Nyakinyera, non-carcinogenic material.
What is it? Ati nanka? What is that?
I don't know.
Ai.
Sasa unajua mimi nikakaa pale nikasema, ai, hii wheelbarrow ni aina yake bana. Hii wheelbarrow hii ina first one for this country. Worth 109,000 Kenya shillings.
Ai.
Non-carcinogenic material.
Wacha niandike hiyo bwana.
Uja carcinogenic material.
Non kase. Ngoja.
Unajua nilikaa chini mpaka nikasema hii inakaa ni wheelbarrow hata ukibebea mchanga inageuka na kuwa sukari.
Non carcinogenic material.
Kwa hivyo naomba ikiwa Bwana Lusaka anatusikiza, kwa sababu najaribu kumpigia simu simpati, inaonekana kwamba amezima simu yake.
Yes. Yeah.
Ningependa labda awashe simu ili tuweze kuongea naye atuexplainie hii wheelbarrow na ina aina gani, kwa sababu huenda kawa labda sisi wananchi ndio hatujui, kwa sababu sisi kawaida wheelbarrow najua ni 2500, zingine ni 5,000 na zingine ni 10,000, lakini I have never heard of a wheelbarrow worth 109,000 Kenya shillings, hata kama ni non-carcinogenic material. Sijawahi kusikia maishani mwangu. Sijawahi kusikia. Haya basi, wengi wanatuma ujumbe kuzungumzia kuhusu mambo ya wheelbarrow. Na nimepata ujumbe kutoka kwa Christine kutoka Bungoma. Anasema jambo zinatumika kwa slaughterhouse and free from bacteria. Mimi ni Christine. Na pia nasema sio za mchanga, ni za veterinary, made of stainless steel and anything of stainless steel is expensive. Okay, mwanadada Bi Christine, ni tuko na mtandao siku hizi na tunaweza search haya mambo, na nimeenda kwenye mtandao na nimetafuta stainless wheelbarrows ambazo zinaweza kutumika katika slaughterhouse, na moja inagharimu 99 US dollars. 99 US dollars ni kama shilingi 9,900 Kenya shillings.
9,900. At the rate of 100, 100.
Yes. Kwa hivyo kata kama ni stainless steel ambayo inaweza kutumika katika slaughterhouse, it cannot cost 109,000 Kenya shillings. Ninakueleza kwamba nimesearch tu, nimeenda kwa mtandao. In fact nimetumia, wacha nikwambie, nikueleze vile nimesearch hapa bwana Mulee.
Yes.
Nimeandika hapa wheelbarrow for slaughterhouse prices.
Yes.
Ukisearch pale utapata variety. Ina cost 19, the most expensive, 99 US dollars.
The most expensive. Seriously.
Yes. Kwa hivyo hii mambo unaniambia ati wheelbarrow inagharimu shilingi 100,000.
Is it non-carcinogenic?
Ni non-carcinogenic hiyo pia. Hii non-carcinogenic. Okay. Okay.
Yeah.
Hii non-carcinogenic imekufurahisha bwana Mulee.
Sana.
Nimetafuta hilo neno carcinogenic.
Yes.
Carcinogenic pia ni neno ambalo linamaanisha kwamba yani kitu ambacho kinaweza sababisha kansa. Kwa hivyo ikiwa non-carcinogenic inamaanisha kwamba haiwezi sababisha kansa.
It's cancer free, in short.
Yes, yes, na mambo kama hayo.
Okay.
Ndio maana inaitwa non-carcinogenic. Lakini hata kama ni non-carcinogenic, ndugu yangu, Na Lusaka anasema hizi wheelbarrow zitatumika pale Chwele Market, kwa kuchinja kuku. Chicken slaughterhouse pale Chwele Market. Mambo ya counties nakwambia.
Ni non carcinogenic kweli?